Kumtukana rais haisaidii. Imagine vijana wanajivu. Yaani eti kuna kijana sasa hivi, hii ni muhimu sana. Kuna kijana sasa hivi anapigania hatima, ana ndoto ya kuwa mtu wa maana, si ndio? Kuna kijana anapigania hatima fulani, anapambania kuwa mtu kitu fulani hapo baadaye. Alafu sasa hivi anaenda mtandaoni, anamwona Mama Samia Suluhu Hassan, anamtukana akiwa kwenye nini? Kwenye simu yake. Yeye akiamini kwamba kwenye simu yuko salama. Hajui kama ulimwengu wa roho unarekodi kila kitu kinachofanyika. So unapigania kuwa kitu fulani cha maana hapo mbeleni. Alafu leo unaona picha ya Mama Samia hii hapa. Unatukana. Yule ni mtu mzima. Biblia inasema heshimuni wazee. Kwanza hivi nilikuwa nazungumzia issue ya malezi juzi. Mama yangu angekuwa ndio rais, anakosea hayo anayokosea, hayo ambayo anatumia kukosea. Hivi angetukanwa kama watu wanavyotukana hivi, mimi kama mwanae ningejisikiaje? Waza vizuri. Unamkuta Mama Samia amegeuzwa, mara amekuwa kibinti cha ajabu. Picha mama mtu mzima mara amefanywa sio kitu gani? Eti kuna mtu anashangilia. Lijitu lizima kabisa na akili. Hajui kama yule aliyefanya ni laana tayari ashaichukua. Yule ni mzee wewe, hata kama amekosea. Ni nani? Ni mzee. Jiweke kwenye nafasi ya mama yako. Angekuwa ni mama yako ungejisikiaje? Ni kweli kwamba sio kila kitu tunafurahishwa. Hata mimi sifurahishwi na kila kitu ambacho rais anafanya. Sifurahishwi na kila kitu. Kuna vitu nasema hivi, ila hapa rais angefanya hivi ingekuwa vizuri. Lakini siwezi kuthubutu milele kamwe, iwe kwa siri au kwa wazi, kutukana au kumtukana. Kuna kipindi fulani nilikuwa naona Wakenya wanatengeneza picha za ajabu, mara wanamtengeneza kwenye jeneza. Kuna ni Mtanzania na akili timamu limelelewa, linaandika pale RIP, linafurahishwa na hilo na hicho kitu. Yule ni mama, yule ni mtu mzima. Mbali na urais alionao ni nani? Ni mama. Haya yote ni madhara ya kukosa nini? Malezi mazuri kwenye familia. Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Sisi tumeelewa kwamba mtu mzima hakosei. So akikosea kuna namna ya kuongea. Kuna namna ya kuongea. Huwezi kumtukana rais afu eti kwa sababu labda ni Chadema. Okay, mnapambania no reforms no election. Very good, ni sawa. Hata mimi naunga mkono no reforms no election. Kiukweli naunga mkono. Mimi sio Chadema, mimi sio CCM, lakini baada ya kusikiza kidogo nimekubaliana nao kwamba no reforms no election, na mimi naunga mkono kwa sababu nia yao ni nzuri, kwamba kuwe na mazingira ya pande zote kupigana hii vita na kushinda bila mtu yote kupendelewa, naungana nao, lakini hiyo hainipi uhalali wa kumtukana rais, never. Na sisi kufurahia naona eti comment yako namtukana rais nikaiacha, lazima niifute. Kukosa malezi. Baba, ukiona mtu anatukana mtu aliyefika kwenye hatima yake, anajilaani yeye milele na kizazi chake, hawezi kufika pale kwenye ile hatima. Anayeweka watu ukuu, anayeruhusu watu kwenye ukuu ni Mungu. Mungu angekuwa hataki mtu fulani awe mkuu, akishakaa anakufa, anaondoka. Mungu ana namna yoyote ya kumuondoa. Ukiona mtu ameingia hata kwa hila na akabaki pale, kuna namna Mungu ameruhusu, kwa sababu Mungu akiamua kuondoa anaondoa. Uongo kweli? So kutukana haisaidii. Haisaidii. Picha za ajabu ajabu, maana mama anatengenezwa kama anapigana ngumi. Kuna Mtanzania jitu lizima liko hapo lina comment. Kwa mtu mmoja mimi nakubali sana, amenifundisha hekima sana. Malisa GJ. Malisa amenifundisha kitu kizuri sana. Yuko Facebook na mitandao mingine. Malisa GJ anakosoa au kikosea na kueleza kabisa, brother, ndugu yangu, rais, haikupaswa kuwa hivi. Itakiwa iwe hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hekima ambayo hata ukisoma hupati hasira. Huoni chuki ndani yake. Anakuonyesha kwamba sijapenda ulichokifanya. So Watanzania vijana wanajibebea laana kwa kumtukana rais, wao wakiamini kwamba eti wanamkomoa. Rais yuko ofisini, wewe uko kwenye kisimu chako, bando lenyewe la kawaida. Wanamtukana rais afu naamini umemkomoa. Unamkomoa rais kwa kumtukana mtandaoni? Never. Alafu kuna watu wanashadadia. Na watu walivyo ajabu, sio nimesema hivi. Nimeona comment inasema nimepewa milioni 100. Umepewa milioni 100, umeanza kuwa upande wa CCM. Nilikuwa Chadema ndo ngaja CCM. Sije kuwa Chadema, sije kuwa CCM. Mimi nimeweza kumtumikia Mungu miaka mingi, so sije kuwa popote. Na nimekuambia wazi hapa, na mimi kwenye issue ya no reforms no election, na mimi naunga mkono kweli, na mimi nataka reforms zifanyike. Lakini kamwe siwezi kuruhusu kutukana. Mama atukane naangalia hivi na nyamaze, nitakemea. Na ni kitu kabisa Mungu alinifundisha juzi hapa kwamba vijana wanajibebea laana. Kumbuka tunazungumzia hatima hapa. Hawa vijana wana hatima ujue. Wana hatima. Kuna sehemu wanaenda, so amesoma, ana degree yake, ana masters yake, anasubiri siku moja awe mtu mkuu. Niamini mimi, ukimtukana mtu ambaye amefika kwenye hatima yake, unaitukana hatima yako, hautaikanyaga milele. Na ukiikanyaga utaishi maisha ya mateso, malaumu na matukano, kwa sababu upandacho ndicho unachovuna. Je, Dennis, Kila kitu rais anachokifanya unakikubali, unakiunga mkono? Hapana. Kuna vitu na mimi nasema hapa mama angefanya hivi kibinadamu, lakini hiyo hainipi uhalali wa kufanyaje? Wa kumtukana au kuunga mkono mtu anayetukana. Nimekuwa mfano mzuri wa huyu kijana hapa. Anaitwa Malisa GJ. Akiona kuna jambo haliko sawa, namna anavyoliongelea utafurahi, anakuchambulia vizuri. Jamani, mtakiwa mfanye hivi na hivi na hivi, hivi na hivi na hivi, sio sawa. Hakuna tusi hata moja. Njoo kwenye comment sasa huko. Kuna clip yangu nimebidi niishushe mitandaoni baada ya kuona mimi nimeongea kwa nia nyingine. Tena inabidi watu wafahamu mimi siko upande wa Chadema. Vijana tu wanachama wamenichukua na kunimiliki kwenye eneo lao kana kwamba mimi ni mwenzao Chadema. Sio nikiongea jambo fulani wao wanaona kama nimeongea kama Chadema. No, mimi naongea kama mtu wa haki, mtu wa Mungu, naongelea haki. So nikiona sehemu CCM wanaonewa nitaongea. Nikiona sehemu wananchi wanaonewa nitaongea. Nikiona sehemu Chadema wanaonewa nitaongea, kwa sababu ni mtu wa haki. So kuanzia leo kama ulikuwa unajua mimi ni Chadema, mimi sio Chadema, mimi sio CCM, ila mimi ni mtu wa haki. Ndio maana naitwa a prophet of justice and truth, nabii wa haki na kweli. Naomba vijana muelewe vizuri hii. Tukiongea issue ya hatima, kila kijana mwenye maono mazuri hawezi kukaa na kumtukana kiongozi. Kiongozi ni ofisi, yani rais ni ofisi, sio mtu. Na ndio maana wewe kesho ukiwa rais tutakuheshimu kama rais. Hata sema hivi, ni Mary tu yule, ni Rais Mary, ni ofisi. So ukitukana rais, umetukana urais. Na ndio maana mtu anatakiwa akimaliza majukumu yake ndio anashtakiwa. Can you imagine? Katiba tu yenyewe. Ukimaliza urais wako ndio unashtakiwa kama kuna makosa ambayo yalionekana. Ukishamaliza urais, ukishamaliza ndio unashtakiwa. So Roho Mtakatifu alinikumbusha juzi niwaambie vijana, mmekosa malezi mazuri kwa wazazi wenu. Mmekuwa mkitukana wazazi wenu, mmeamua kubeba ile tabia sana kuonyesha dunia kama ndivyo mlivyo. Una ndoto, unatamani kuwa kitu fulani cha maana, usitukane waliokutangulia. Wanaweza wakawa wamekosea sawa. Tafuta namna nzuri ya kueleza makosa yao bila matusi. Na ndio maana vijana mnapambana, hampati maisha. Laana zote mmezibeba. Laana sio zimetoka kwa baba aliyekuzaa na mama. No, laana inatoka kwa mtu yeyote ambaye amekuzidi. Kuna sehemu anaijua wewe huijui, hukanyagi. Nitawapa mfano mzuri. Mnamjua Sauli? Mnamjua Daudi? Daudi akiwa mtu wa kawaida, Sauli ni nani? Ni rais. Sauli ni mfalme, ni rais. Rais anamkandamiza Daudi kiwango cha kutaka kumuua. So Sauli ni rais, alafu Daudi ni mtu wa kawaida. Alafu Sauli anapambana kumuua nani? Daudi. Mambo yanaenda, Daudi hajajibu kibaya chochote. Mambo yakabadilika. Siku moja Daudi akawa rais. Sauli akawa sio rais tena, mtu wa kawaida. Watu wote walikuwa wanategemea kuona Daudi analipiza. Lakini amini mimi, Daudi hakuwahi kulipiza kwa Sauli. Alimheshimu. Kwa sababu gani? Anasema ni mpako mafuta wa Bwana. Je, hakuwa na kasoro? Alikuwa nazo, lakini ni mpako mafuta wa Bwana. So Nabii Denis unasemaje hapo? Kwa hiyo unataka tuwapongeze viongozi wetu hata wanapokosea? No, tuwakosoe. Hata mimi nimesema nakosoa ambao sipendi. Lakini kuna lugha ya kukosoa ambayo haitaonyesha kiwango cha upuzi ulichonacho kwenye ufahamu wako. Tatizo kubwa sana. Na ukiona mtu fulani anamtukana mtu ambaye yuko sehemu fulani ya juu, hamtukani mtu, anatukana kwa anakoenda, milele huwezi kufika. Hii naomba nirudie vizuri. Ukiona mtu anakutukana rais, matusi, nazungumzia matusi. Matusi. Huyo mtu hamtukani rais kama rais, anaitukana kesho yake. Huyo mtu kuanzia yeye na uzao wake wasahau kuhusu kuwa wakuu. Kwa sababu kinachomfanya wewe pale ni ofisi. Ukitukana utukana ofisi. Sema ambayo hujapenda kwa hekima. Sema tu sijapenda hivi. Kwa mfano watu wanatekwa, rais hajasema chochote. Kwani umetukana? Hujatukana. Muuaji mkubwa wewe. Haya, walimshuhudia hivi anaua. Wakati anatoa oda kwamba kaueni, ulikuwepo? So ni kweli amenyamaza, hajasema chochote, hata mimi nakubali. Lakini hiyo hainifanyi nitokee hadharani niseme rais wa nchi ni nani? Ni muuaji. No. Ni kosa. Ulimwona akiua? Sijaona. Unasemaje? Ndio watu wanavyoandika. Muuaji huyo. Yeye ndo kazaa peke yake, muuaji. Alisema yeye ni muuaji. Ulishuhudia? Hapana. Mtu yote anayetukana mtu mkuu, hamtukani mtu. Anatukana nini? Hatima yake. Una kidigrii chako, angalia maisha yako yalivyo makame. Maisha makame. Kila ofisi unaona unakataliwa. Sio kwa sababu wewe ni mbaya sana. Ulishatukana ukuu, huwezi kuheshimika. Huwezi kuheshimika. Mimi kuna watu walinilea wachungaji, nikaona madhaifu makubwa hivi. Lakini maisha yangu yote sijai kuexpose madhaifu yao kwa ukubwa hivi kwamba naweza kusema tu kesho mkosi mtumishi asifike pale ni hiki.
Nitaongea tu kwamba ni labda kwa mfano kilichofanya baba asiwe pale ni kuweka watu karibu. Kilichofanya mtumishi fulani hajafika pale, aliamini sana watu. Siwezi kuongea ukweli, aliweka watu karibu akaanguka kwenye uzinzi. Siwezi kusema hicho kitu. Lakini kuna kijana yuko hapa na degree yake na simu yake, yuko mtandaoni natukana. Hakuna mapambano yanayopambaniwa kwenye simu yakatokea hadharani. Hapana. Kuna kitu kipo sawa, tuongeeni kwa nini? Kwa hekima. Ukosefu wa malezi unapelekea watu kufanya vitu vibaya. Malezi, hii ni athari ya malezi. Juzi nilikuambia hapa, mimi hata unifanyeje, huwezi kunigeuza nikawa mtu mbaya, kwa sababu nimelelewa kuwa mtu mwema. Na sio kwamba siumizwi na yanayoendelea, naumizwa, lakini namna yangu ya kuyasemea ni kuongea tu ukweli kwamba isiwe hivi iwe hivi, lakini siwezi kutukana. Na hata watu wanaonitukana mimi, na nyinyi msiwatukane. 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 Msije mkaingia kwenye malaumu. Ogopa sana mtu ambaye anatukana watu wakuu. Ogopa. Sasa mama anaweza asijibu au viongozi wake asikujibu au asikukamate ukajua uko salama. Umeshaharibu kesho yako. Si ndio? Askari anaweza asikukamate, mama anaweza asikujibu, lakini ushaharibu nini? Kesho yako. Una degree, umesoma, lakini kila nafasi, kila sehemu unaenda kuomba kazi, mlango umefungwa. Kwa nini? Kuna watu wazima umeharibia. Kuna point moja inasema hivi, usimtukane mkunga na uzazi. Wewe si umesoma, si unataka kazi, si ndio? Haya, na umemtukana mkuu wa nchi. Anayeajiri watu nchini ni nani? Rais. Bajeti zikikaa, nani anasema pale tuajiri, pale tuajiri? Nani anasema hivyo? Alafu umefanyaje? Umemtukana. Unafanya interview na watu 50. Wenzako wanapita, wewe unakataliwa, hushtuki. Sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, sehemu ya tatu, hushtuki. Kaombe msamaha. Kama wewe kutukana rais kwenye peji yangu au peji yoyote ile, piga magoti, muombe Mungu msamaha. Mwambie Mungu nilikuwa sijui. Na mimi nakuhakikishia mtu anayetukana kiongozi yote, sio rais peke yake, kiongozi yoyote ambaye yuko sehemu fulani, hata kama ana makosa, mwambie makosa yake, lakini sio kutukana. Biblia inasema piga kelele usiache, paza sauti, waeleze watu makosa yao, paza sauti. Haijasema tukana, imesema paza sauti. 58:1 Isaya inasema hivi, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta. Piga kelele, jamani, hali si shwari, watu wanaumizwa. Hiyo paza sauti, sio shida. Wahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. So kumbe kusema hivi nakosea hapa, nakosea hapa, sio dhambi. Imetuambia hapa, piga kelele usiache, paza sauti kama tarumbeta, uwahubiri watu makosa yao. So ni haki kuwahubiri watu makosa yao, lakini sio kwa kuwa tukana. Hivi unajua kuna Mkristo anatukana afa anajua anaenda mbinguni. Kuna Mkristo anatukana anaweka matusi kwenye comment, anajua anaenda mbinguni. Wakorinto wa kwanza 6:9 inasema hivi, na kuonyesha madhara ya matusi. Naonyesha madhara ya matusi kwa watu ambao wanatukana matusi kwa mitandaoni. Madhara ya matusi ni haya hapa. Si tu kwamba unatukana hatima yako, lakini pia huendi mbinguni. Kutukana pekee huendi mbinguni. Hii hapa 6 Wakorinto wa kwanza 6:9. Anasema hivi, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu. Wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti. 10. Wala wevi, alafu wala watamanio, alafu wala walevi, alafu wala watukanaji, alafu wala wanyang'anyi. So mtukanaji ana nafasi kwenye ufalme wa Mungu? So kitendo cha kumtukana rais si tu kwamba kinakunyima haki ya kupata heshima hapa duniani, lakini pia hata ukifa uende wapi? Uende mbinguni. So issue ya matusi ni issue kubwa inaonyesha hujalelewa. Na yote ni madhara ya wazazi kutowekeza muda wao kwa watoto. Niamini mimi, dogo alilelewa vizuri akaambiwa mkubwa hatukanwi, mkubwa hakosei, hata kama akionewa ana lugha ya kuwakilisha kwamba sijapenda, lakini sio matusi. So ukosefu wa malezi bora kwenye familia zetu ndio unapelekea watu kufanya kutukana viongozi na kuona kama ni sawa. Ni kweli mambo yanaumiza, ni kweli. Sio kila kitu viongozi wetu wanapatia, ni ukweli. Maisha mtaani ni magumu, ni kweli. Kuna vitu vingi haviendi, ni kweli. Hatuna uhuru, unaongea hivyo na mashaka, naweza nikatekwa saa yoyote. Hamna ulinzi ambao unatamani uwepo, ni kweli. Lakini hiyo ndio inanipa uhalali wa kumtukana rais. Ndio inanipa uhalali wa kutukana viongozi wangu. Hii ni madhara ya nini? Malezi. Mtoto aliyelelewa, Biblia inasema mlee. Biblia sio aliyeandika Biblia, sio mwongo, anajua maisha. Mtu anaitwa mzee wa hekima, aliyepewa hekima na Mungu, alisemaje? Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha.
Hata atakapokuwa mzee. So ukiona mtu ana comment matusi kwa ajili ya mtu anatukana rais au kiongozi yoyote, huyu mtu anadhalisha nani? Wazazi wake, kwamba hawakumlea. Sio kama unaelewa vizuri? Maana Biblia imesema ukimlea mtoto hivi, hiyo njia ataiacha. Hakuna mzazi anayekuambia tukana mtu upate haki yako. Hakuna. Biblia inasemaje? Piga kelele usiache. Paza sauti yako kama tarumbeta. Wahubiri watu makosa yao. Jamani, haya si sawa. Hatutaki iwe hivi. Tuambeni iwe hivi. Haya, umeambiwa tukana. Tumesoma andiko, watukanaji hawaendi wapi? Mbinguni. Na ndio maana sasa kupata haki inakuwa ni ngumu, kwa sababu mkono wa Mungu hauko pamoja na watukanao. Si ndio? Chadema sio mbaya. Chadema sio watu wabaya. Chadema sio watu wabaya, ila watu ndani ya Chadema ndio wabaya. CCM sio mbaya. CCM kama chama. Kwani hivi CCM inakuletea chakula mezani? Hapana. Ni mifumo tu ndio inatengenezwa, mambo yanakuwa vizuri. So wanaofanya CCM ionekane mbaya ni nani? Ni watu. CCM kama CCM hana ubaya wote, ila watu ndani ya CCM ndio wanafanya CCM ionekane mbaya. The same na Chadema. Chadema haina ubaya wote, ila watu, baadhi ya watu ndani ya chama ndio wanafanya chama kionekane kibaya. Mimi rai yangu ni hii, hatuwezi kuikomboa nchi kwa matusi mitandaoni, tena kutokana na viongozi. Hatuwezi. Tunataka tuone matokeo ya kimungu, tuone matokeo ya dhati kwenye nchi yetu. Tuna sehemu ya kufanya. Paza sauti, eleza ambacho hujafurahishwa nacho kwa lugha ya kawaida ambayo inaeleweka. Alafu kingine, muombe na Mungu aseme na mioyo yao watu. Si ndio? Mimi nataka huyu anisaidie jambo fulani. Nikimtukana ni ngumu kunisaidia. Hata nilikwambia siku moja, leo mimi nikutukana, yaani eti umeshika kisu chenye makali na kutukana kweli kweli, alafu nitegemee eti ukigeuza yale makali yake unipige tu kwenye kidogo kwamba bana acha. No, hasira iko hivyo. Hasira inapokuja na kuambia fanya uwezavyo kumkomoa. Lakini ukienda kwa upole, ndugu yangu nimekosea, au ndugu yangu hivi na hivi unavyofanya sio vizuri. Tumekupa hii nafasi ili tufanye hivi na hivi na hivi. Hivi unafanya sio vizuri. Mtu anaona kweli nyie mnatukana, mnatukana afu mnahisi mnafanya vizuri. Na kuna watu walivyo ajabu. Unaona hii clip hii watanitukana, watasema nimelipwa na chama. Nimepewa milioni 100. Sio shaanza kuniambia umepewa milioni 100. Shida ni kwamba walikuwa wanajua mimi ni Chadema. Mimi sio Chadema, mimi ni nabii. Kazi yangu ni kupaza sauti napoambiwa kapaza sauti. So sio kashangaa siku hapa nakuja nasema hivi. Kwa mfano Mungu alivyo ajabu. Kesho naweza nikaja nikasema hivi, Mama Samia mitano tena. Mtashangaa kama kwa nabii. Hamshangai kwa sababu nasikiliza Mungu ananiambia nini. Vipi kama Mungu akiniambia hivi, nimeamua kugeuza moyo wake, atakuwa kama ninavyotaka. Mbele mitano tena. Mimi nitakataa. Nasema Mungu najua, alishaye kuhubiri. Mimi nasema Mungu alichoniambia. So Mungu aliniambia Tundu Lissu amebeba matumaini ya hii nchi. Toka Mungu alivyoniambia hicho, hajawahi kubadilisha. Ndio hivyo hivyo. So hata kama leo hii niambiwe na mtu nabii mwingine, Rais Samia ni mtu mzuri sana, ana maono mazuri na hii nchi, sitamkatalia. Lakini nilichokisikia mimi Mungu alichoniambia, aliniambiaje? Nimeweka matumaini makubwa ndani ya nani? Ya Tundu Lissu. Je, Mungu aliniambia atakuwa rais? Mungu hajaniambia atakuwa rais. Kaniambia ameweka matumaini makubwa ya Tanzania na kuna jukumu amempa. Akilikamilisha analala. Ndicho nilichopewa. So leo hata kama ukiniambia hivi, msifie mama, siwezi kwa sababu sijaambiwa na Mungu. Tusitukane. Yeah, sema amen. Umeelewa vizuri eh? Matusi ni matokeo ya kukosa nini? Malezi sahihi kwa wazazi wako. So mtu anayetukana anatuonyesha kwamba wazazi wake hawakumlea, ni wazembe. 22:6 Mithali. Mlee mtoto katika njia impasayo. So mwenye jukumu ya kutupa picha halisi ya kizazi kijacho ni nani? Ni mzazi. Picha ya taifa la kesho lipo kwa mchungaji, linaanza kwa nani? Kwa mzazi. Kuna vijana wangapi leo hawaendi kanisani? Wengi. Kwa nini? Toka amezaliwa hajawahi kulazimishwa kwenda kanisani. Alafu kuna watu ambao ni machichi boy. Yaani unaenda kanisani, hujui hata kuna umuhimu gani, lakini mzazi anakuambiaje? Nenda. Kwani najua binti yoyote wa kizazi hiki kama hasikii maonyo kwenye masikio yake, kuna kitu kinapungua huko ndani. Mabinti wanakusanyika sehemu, wanarundikwa hapo ni kupewa mapombe. Binti ambaye amelelewa kwenda kanisani, kusema hiki hapana, Mungu hapendi, anaingiziwa hofu ya Mungu, hawezi kufanya hayo. So bila sema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata anapokuwa mzee. Mimi Dennis nasema tena, sihitaji mtu aniambie wewe ni mtu mzuri. Yaani mimi kwenye issue ya mimi Dennis ni mzuri kwa maana ya na moyo mzuri na huruma. Hii hata usipokuja kuniambia wewe. Hiyo najua. Hivi unajua kuna vitu ambavyo inabidi wewe unihakikishie. Ila kuna vitu vingine ambavyo hata usiponihakikishia mimi najua. Kwa sababu hata nikiwa peke yangu, mimi hata nikiwa peke yangu hivi siwezi kukuonea. Nikiwa sema ambao hunioni, siwezi kupanga mpango kukuumiza. Kwa nini? Malezi. Malezi.
Kuna watu Mungu amewapa mioyo ya huruma automatic, wamepewa tu na Mungu. Hao sio issue ya malezi. Hao hata bila malezi wana uwezo wa kuwa watu wazuri tu kwa sababu ni mioyo ya huruma. Hivi unajua malezi, kitu ambacho hujui ni kwamba unapokuwa unawekewa malezi, kuna roho unawekewa. Aliwahi kunipa ushuhuda wa Sheri kwamba aliwahi kutumika na shirika fulani, akafundishwa vitu vitatu: imani, upendo na nini? Na tumaini. Alitumika kwenye shirika fulani akafundishwa mafundisho haya: awe na imani, awe na upendo, awe na matumaini. Tumaini kwa maana gani? Unafanyishwa vitu vigumu, alafu naambiwa baada ya hivi kuna jambo jema baadaye. Asante kuambia ilifika point hata 200 ikibaki change anarekodi. Imagine hamna kamera inayomulika. Alipewa nini? Shule. Hii ni nguvu ya malezi. Anakuambia hivi, shirika lina hela, tunalazwa chini, si ndio bwana? Lakini unakuwa na matumaini kwamba kesho yetu ni bora. Anasema anakuambia nasafiri nafika sehemu ya ambayo ni usiku, natakiwa nitumie pikipiki, lakini kwa sababu yale mafundisho uliyofundishwa, imani, upendo na tumaini, naamua kutembea. Ni elimu mtu amepewa. Ni elimu mtu amepewa. Mimi nimepewa elimu na mzee wangu akaniambia hivi, ukitaka kumfanyia binti yoyote kitu kibaya, waza hivi, angekuwa ni mdogo wako anafanyiwa, na wewe ni kaka mtu, ukajua ungejisikiaje? So okay, kuna binti huyu hapa, ni kama nimemtamani hivi, nataka mfanyie chochote na inanijia huku. Angekuwa ni mdogo wako ametamaniwa, mtu anataka kufanya naye hivi, alafu hamuoi, wewe ungejisikiaje? So kwa sababu ya ile kauli ya mzee, anyway, naacha. So malezi ndio yanayotafsiri kesho ya mtu. Kesho bora ya mtu ipo kwenye mikono ya nani? Ya wazazi. Kama wazazi walikosea kumlea mtoto akiwa mdogo, ndio kizazi tulichonacho leo. So hao tunaotukana huko mitandaoni, watu wa hovyo asilimia kubwa ni madhara ya wazazi, kwa sababu hawajapata muda wa kukaa na nani? Na watoto wao. Mtoto akilia tu kidogo, mtoto wangu jamani, chukua katuni hizi, anaangalia katuni, Cocomelon, ana enjoy. Ile mtoto kumfokea huna, kumfundisha mtoto kukataa vitu huna. Kabinti kakiki kana sumbua sumbua tu, kanakuja kanakuambia nimepewa zawadi na mtu fulani, unafurahia. Kuna vitu vingine vya kike vina tabia ya kuombaomba. Katoto kakiki kana naomba hela ya pipi, na mama yake anajua, hamkemei mtoto, anaomba hela ya pipi, sio akiwa mkubwa. Juzi nilipewa ushuhuda na mwalimu mmoja, anakuambia katoto kadogo, anamwambia mtu mzima, nipe buku nitakulipa, nipe 1000 nitakulipa. Alafu katoto ka miaka 8, si miaka kadogo darasa la 3, nitakulipa nini? Mapenzi. Imagine, shida ni nini? Malezi. Malezi. Usipomlea mtoto wako wewe, atalewa na shetani. Kivipi? Kuna matukio ambayo atajikuta yumo tayari na ndo malezi. Kuna mwanamke leo anaamini ili apate kodi ya nyumba, akalale na mwanaume. Uongo kweli? Si ndio? Ndio wanaitwa wadangaji, si ndio? Yaani yeye ndo anachoamini, yaani haamini katika kazi. Yeye anajua akipiga kimini. Siku moja nilikuwa nahudumia mahali, dada mmoja akasema hivi, akasema da, ningekuwa na suruali, yani nahudumia, naongea na mtu hapa, kuna wengine wamekaa hapa. Sasa muziki uko umeanza sehemu fulani pale, watu na kama muziki ya dunia nini, watu wanahaji kusenga kusenga pale. Nasikia dada anasema hivi, ai see, ningekuwa na suruali hapa nisingekosa 300,000 leo. Basi hicho kitu. Ningekuwa na suruali hapa, maana yake nguo niliyovaa haina uwezo wa kuniexpose kwa watu. Lakini ningepiga suruali hapa nikatokelezea kwenye ile tukio, lakini nisingeikosa. Angalia nini hiyo? Malezi. Malezi. Tuna kizazi cha hovyo sana ambacho mimi nikijaribu kupiga picha miaka 30 mbele, asilimia kubwa ya wazee tulionao wenye hekima hawa watakuwa wameondoka. Hivi unajua leo hii kuna mzee unamuona mtandaoni, mzee mtu mzima unamuona mtandaoni anafanya vitu vya hovyo. Mbaba ambaye anakuzaa yuko mtandaoni anafanya vitu vya hovyo. Anaigiza vitu vya hovyo. Mbaba. Miaka 30 ijayo asilimia kubwa ya wazee tulionao watakuwa hawapo. So toka tumepokea TikTok mpaka sasa hivi kunakuwa na kizazi cha miaka 50 ambacho kinatumia TikTok. Niambieni kinaendelea sasa. Kama tu leo hii mtu anarekodi picha ya nusu utupu mtandaoni anaweka, na watu wana hamna anayekemea, ni sawa. Maana yake ni tunaruhusu hivi vitu. So mwanao ukimpa smartphone akiingia TikTok anaona nini? Hivyo vitu. Anaona vya kawaida. Anaweka huko. Siku ile kesho anafanya hivyo hivyo. Watoto wanajifunza kwa kuona, kusikia. Anachokiona na anachokisikia na kuambiwa. Na bahati mbaya zaidi watoto jinsi walivyo, kumwambia hivi, usiibe ni mbaya, ni kama umemtuma. Ila ili sasa atimize, anakuona wewe mwenyewe. Hivyo vitu unavizingatia. Na akikosea unawajibika. Kwa midomo yenu mnajivunjia baraka zenu. Imagine hatima yako yote ya ukuu unaimaliza kwa mdomo wako tu na mikono yako type matusi. Vijana wa taifa hili leo wamekuwa ni watu ambao hawawezi kuaminiwa kwa nafasi za heshima.
Kwa sababu kauli zao pekee zinaonyesha ni jinsi gani watafanya wakipata nafasi. Kama leo huna nafasi yote, kazi ni kutukana tu wakubwa. Ukipata nafasi, huna, ukiwa na hela, huna hela, huna nguvu yoyote, huna mamlaka yoyote. Ukiwa na hela na mamlaka, siwezi kufanya chochote. Sauli alikuwa mwovu, alimuonea Daudi, alitaka kumuua, lakini Daudi hakumtukana, hakumvua heshima yake. Daudi alikata upindo wa vazi la Sauli, lakini moyo wake ulimchoma, akasema siwezi kumuinulia mkono wangu mzee wa taifa ambaye Mungu ameweka juu yangu. Huyo ni Daudi. Fursa ya kumuua alikuwa nayo, akasema siwezi. Siwezi. Timotheo wa kwanza 5:1-2 nasema usimkemee mzee mkongwe, bali mwelekeze kama baba. Vijana watendee kama ndugu, wala wake mkongwe watendee kama wake wa baba. Vijana nao watendee kama dada kwa moyo safi. Timotheo anasema hivi, wazee wa kike uwalee kama wazazi wako, kama alivyo baba yako na mama yako. So kabla simtukana rais, nasema hivi, mama yangu angekosea hivi ningemtukana? Hapana. Basi. Na nasema kama huwezi kuwaombea, bora unyamaze. Balisa dhamana ya huyu mtoto kesho yake ipo kwenye mikono yako wewe. Yaani wewe ndio unaamua huyu awe kitu cha heshima barabarani, awe kituko barabarani. Kwa sababu Biblia inasema ukimlea katika njia inayompasa hata iacha. Ukiona kuna sehemu ameiacha, hiyo dozi uliyompa haikuingia. Mimi leo hii Mzee Samuel hayupo, lakini amini mimi kuna vitu siwezi kufanya milele kwa sababu malezi ambayo nimeyapata. Tuangalie vitu vifuatavyo. Why destinies are attacked? Kwa nini hatima zinapigwa vita? Nitakwambia kwa sababu gani. Kwa hiyo utaelewa kwa nini unajaribu biashara hii na feli, unajaribu wazo la biashara na feli, unafanya kinakatalika. Kwa nini? Unapambana hapa vitu vinashindikana. Kwa nini? Kila ukipiga picha mbele hivi unaona giza. Kwa nini? Nitakueleza. Lakini nitakwambia ni watu gani kwenye Biblia ambao walipigania hatima zao na wakawa watu wa maana, na ni watu gani ambao njaa ya siku moja iliwafanya kuwa maskini wa kudumu. Nitakueleza. Esau alipatwa na nini? Njaa ambayo ni mlo huu. Mlo huu. Akauza hatima yote ya uzao wa kwanza. Yote. So unaweza ukaja ukasema hivi, yani leo tu kaka amekuja akaniambia nikiwa naye ananipa 500,000. Mlo mara hii. Bwana mimi sikai Tanzania. Mimi nimekuja mara moja, ni mzungu, nimekuja niko Masaki hapa. So tunalala tu mimi na wewe leo tu, afu inaisha nakupa 500,000. Unasemaje? Kulala mara moja tu, nani atakayejua? Boyfriend wangu hatajua. Boyfriend wangu yuko huko, mimi niko huko. Masaki huko kabisa, na niko na mzungu. Mzungu hawezi hata kunipost. Hamna shida. Unalala naye tule mzungu, umeuza hatima yako yote ya ukuu. Umeuza haki ya ndoa. Mzungu ameondoka nayo. Umebaki na mwili kapa. Thamani yote imeondoka. Kama mlo wa siku moja ulifanya mtu awe mtumwa. Yaani kaka mtu akawa mtumwa kwa mdogo mtu kwa sababu ya njaa siku moja. Ugali tu, mkate tu. Amen.